Pasi zitaendelea kupigwa tena zile kwa spidi ya SGR. Pasi za hatari kama jana ulipata bahati kuangalia, kama ulipata bahati ya kuangalia mashindano ya Euro, zile pasi ulivyoangalia Spain mpaka anapata goli la pili. Sasa Simba mara mbili yake kutokana na mwalimu tuliopata, Simba mara mbili yake ile spidi ya zile pasi. Chama anapiga pasi lakini pasi zake za msinzio. Sasa wachezaji tuliokuwa nao tulioleta sasa hivi pasi zao za SGR. Kana kwamba mimi mwenyewe nitashindwa kuhesabu hivi ile kama ninavyohesabu kawaida, lazima niwe na mashine. Ikipigwa pale nimepapa, nimegonga, nimegonga, nimegonga haraka haraka, mwishoni of time nikipiga makalkuleta tangu majibu yanakuwa yanapatikana. Lakini sasa hivi nitashindwa kuhesabu kwa kichwa namna hii, kwa sababu kipindi kile nikiwa na Chama nilikuwa nahesabu kwa kichwa, kwa sababu zile pasi zilikuwa mgando. Hizi pasi sasa hivi ni zingine kabisa za spidi za SGR. Timu lenyewe litakuwa linakwenda kwa spidi ya SGR. Hata sisi wenyewe mashabiki pamoja na wanachama Simba Sports tutakuwa tuna mwemko wa SGR. Kwa kweli hilo ndo naloongelea. Kazi na umri. Kikosi tulichokuwa nacho sasa hivi kina wachezaji ambao umri wao ni wa kucheza football. Kwa kweli kama mimi sasa hivi itakuwa ile mipasi iko mara mbili yake tofauti na ile mara kwanza, kile mara kwanza ile ambayo niko nayo na baadhi ya wachezaji ambao tumewaacha kipindi hichi kakaangu.
Safisha kikosi sasa, wachezaji 15 wameingia kikosini. Kama nitakuwa sijakosea, kwa maana wa kigeni 11 na wengine walioingia. Mlikuwa Simba mnamtafuta sana mchawi, mnadhani mmetibu yale majeraha yenu yote ambayo yalikuwa yanawaandama misimu mitatu iliyopita?
Ndio maana yake hali ya kikosi kwa kweli kilikuwa zofolo hali. Tumeona mashindano ya kimataifa, uchezaji wetu tunaona kuna sehemu mchezaji anapasiwa kabisa mpira. Yani ukiangalia ile speed ya kina Chesam, speed ya kina Chesam propeller machine. Anaweza akatoa pasi lakini ukashangaa wale wanaopasiwa pasi ikawa kama mwendo wao yani kama wangadu, yani kama wanajivuta. Lakini tofauti na sasa hivi asilimia kubwa walioleta wachezaji wetu ni wale wote wenye kasi za ajabu. Kwa sasa hivi mpira wetu utakuwa ni wa kisasa kama hivi unavyoonekana, wa kisasa zaidi na wa spidi ya ajabu na spidi ya hatari. Kwa hiyo nachoambia tu wana Simba zangu sasa hivi yamerudi, yametimia. Hii mnavyosikia ubala ubwela sio kwamba ya masiala masiala, yako pale pale. Na hii naona tena ishakuwa tayari, feni tayari liko upande wetu, linapepea upande wetu. Hata wana Simba wenzangu wasipate tabu. Ukiwa na shamba ukipanda mkaa ndo zama za kuota sasa hivi mkaa. Yaani ile neema sasa hivi Ndio maana yake neema ishakuwa kwetu.
kwamba unaota mkaa kwenye shamba.
Ukisema upande mchanga unaota mpunga. Yaani ile neema ishakuwa kwetu. Yaani cheki tayari ishasainiwa. Tuna timu moja nzuri sana, timu moja ya kupambana na timu ya aina yoyote barani Afrika. Tumejipanga kisawasawa, tuko kamili gado, na ukiangalia hata sasa hivi wamerudi. Kama ukiangalia Anspop Mweusi, Sensitus Magoli amerudi. Yuko kamili gado, anajiamini kisasa, yuko faa, yuko moto. Sisi wengine kazi yetu kubwa huku ni dua, tuna sala tukakaango.
Sawa, baada ya matamasha ya Simba Day pamoja na wiki ya Mwananchi, tunaelekea kwenye mchezo wa ufunguzi wa ligi kwa maana ya ngao ya jamii. Mashabiki wa Simba pamoja na wanachama mnatofautiana kwa namna kikosi kilivyosajiliwa. Wapo wanaokubali kwamba Simba inajengwa upya, swala la ubingwa mlisahau kidogo, lakini wapo wanaojinasibu kwamba mnakwenda kutoa ubingwa kutokana na kikosi mlichokisajili. Kwa upande wako sasa?
Kwanza wale wote kote namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Swala la ubingwa anayejua ni Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anajua nani atakaye bingwa, nani atakosa ubingwa. Lakini ukiangalia kwa kikosi changu jinsi kilivyosajiliwa mwaka huu, nimekuja kurudisha makombe yote ambayo niliyopoteza. Wachezaji wangu nia wanayo, sababu wanayo, kila kitu wanacho, wanajiamini idara zote. Na kama ulivyoona mwekezaji tajiri kijana sasa hivi tayari shughuli amepewa yeye mwenyewe, na ndio yeye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, yeye ndo kama yeye. Sasa hivi hatuna wasiwasi wa aina yoyote, shughuli yote yeye ndo yeye, kama kila kitu yeye ndo yeye. Na mara nyingi najuaga kabisa Mo Dewji Mo tajiri kijana hajawahi kufeli anapokuwa kwenye madaraka, na ndio maana hata alipopataga ile nafasi ya kuwa mwenyekiti wa bodi ile ya wakurugenzi, tuliona miaka yote aliyokuwepo wetu, tumeona timu ilikuwa inaelekea wapi na ilikwenda wapi. Timu zote tuliziadhibu ile kisawasawa. Kwa kweli kama mimi sina shaka na yote. Nachowaambia tu wana Simba zangu ni watoe shaka. Cha muhimu tu kumweka Mungu mbele, kwa sababu mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili. Mchezo wa mpira kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kusuluhu. Target ya wana Simba wote tunataka timu yetu itoke pale ilipotoka inakwenda pale tunapopahitaji. Na ndio maana tunakwenda kwenye nchi ya ahadi. Ukiangalia hata Waji na Musa Moses hakubahatika kwenda nchi kwenye kwa Waisraeli, kwenda kwenye nchi ya ahadi. Bala Joshua kwa wale wanamjua ndio huyo anakwenda kwenye nchi ya ahadi, na ndio tunaye. Wachezaji wetu wana quality aina yote, wana ball control, wana ball balance, wana ball technique, wana ball food, wana ball brain, wamekamilika idara zote. Hatujawahi kufanya usajili huu kama huu ambao mimi tangu nianze kujua Simba Sports tangu miaka hiyo Fullback namba 2 naanza kupata akili, shavu la kulia alikuwa Daudi Saul Bruce Lee, tatu Kajole. Nikiangalia sijai kuona usajili tuliofanya wenye quality ya juu kama uwapa. Kwa kweli ni usajili mkubwa, ni usajili wa kishindo na ni usajili wa kisasa. Kwa sisi ambao tunafuatilia football, asikudanganye mtu. Timu inapokuwa kwenye quality ya hali ya juu lazima tuitapata matokeo. Hata miaka zamani, kwa wale tuliokuwepo miaka zamani, tunajua timu ikisajiliwa kisasa lazima unapata matokeo. Ligi yetu tunaona na hivi tena, makosa ya kibinadamu hayapo tena. Goli likifungwa hilo goli kisawasawa. Hakuna tena kwamba goli lingenyavuni lionekane kwamba sio goli. Si leo kadi nyekundu inatoka siku mbili tatu imefungiwa, mara refa kafungiwa. Hakuna. Nachoambia na Simba wenzangu, kazi yetu kubwa sana sisi iliyobaki ni dua, tuna sala tukakaanga.
Pasi Milioni, tunaona kwamba umesema hapo makosa ya kibinadamu hayatoweza kutokea tena, lakini juzi tu.
Hakuna hiyo kule South Africa, Afrika, hapa Tanzania bara, Tanzania bara. Na ndio maana tuna mama rais wetu mwanamama shujaa Daktari Samia Hassan Suluhu. Wale hawana hata rais mwanamke, sisi rais wetu mwanamke na anafanya kazi, wote tunaiona. Wale wana rais mwanamume, mara leo limemtokea huyu, mara kesho limemtokea huku, mara iko vile, lakini mama yetu Samia Hassan Suluhu yuko sehemu zote. Kwetu sisi mashabiki yupo, kwa wasanii yupo, kwa nyewe wanahabari yupo, anapiga miguu yote kama vile anavyopiga miguu sasa hivi. Hii kiungo wetu tulompata sasa hivi Debora Fernandes Mavambo, alipaguti ase
Ebara basi Milioni, tunataka utuambie sasa. Umekuwa ukimsifia sana Debora. Ana kitu gani special ambacho kinasababisha wewe ukae unamsifia Debora muda wote?
Anapiga sana pasi za spidi. Yaani mimi mwenyewe kwanza, pamoja kwamba nitatumia kalkuleta mkubwa kuhesabu mipasi, kwanza lazima nihakikishe kwanza nimeshiba. Nimeshiba. Yule jamaa inabidi lazima uende naye na kasi. Ana kasi, anapiga miguu yote, ana vitu vyote, ana ball control, ana ball balance, ana ball technique, ana ball food, ana ball brain, yani ana vitu vyote, ball fitness, hakuna ball food, yani amekamilika idara zote. Tangu tumepata, kwa wale wana Simba wenzangu ambao hawajawahi kubahatika kumuona Amis Tobias Gagarino au Malota Soma ball juggler au Ramazan Lene, miguu yake ilikuwa imeingia ndani kidogo namna hii.
Fundi wa mpira.
Kaka, kiungo yoyote fundi achezi rafu. Kiungo yoyote fundi anatakiwa yeye ndo achezewe rafu, ndio viungo ninavyovijua mimi. Sio mechi mbili tatu tayari kadi za njano za njano tunafanya kulizana, bwana leo hana kadi za njano, leo anapangwa huko, tushatoka. Hiyo ndo Simba mpya, hiyo ndo Simba high class ambayo tunakwenda naye sasa hivi.
Simba yake na Augustine Ogajefa.
Kaka, tena hapo bora nisilirudie hilo jina, mlimi usije ukakatika hapa, maana wachezaji tulikuwa nao sasa hivi. Na narudia tena kuambia wana Simba wenzangu, dua na sala kila kitu. Usajili umefanyika mkubwa mno, usajili wa kufa mtu. Naoiona Simba yangu ile ile ya miaka ile ya zamani, kila inayekuja mpaka tukaubatiza uwanja wetu wa Shamba la Bibi hapo, uwanja wa Uhuru Shamba la Bibi, naiona kabisa. Lupaso kwa Mwenye Nkuti naiona kupitia ndugu zangu wa Simba Sports Tanzania nzima na mikoa yote kwa ujumla na Afrika Mashariki na Kati na duniani kote. Zetu dua na sala, wasio na wasiwasi na wote, tuombe uzima tu.
Mzee wa pasi milioni, fullback ya kulia ameingia Kevin Kijiri, lakini Valentino ameingia kushoto. Kwenye mitandao ya kijamii kumeonekana kama kuna debate hivi, kwa maana kuna wanaosema Valentino kusajiliwa Simba ni sawa, lakini kuna wengine wanasema ule ubavu wa Shabalala hakuna mtu ambaye anaweza kumchallenge wala mtu ambaye anaweza kuingia kwenye kocha. Kwako wewe usajili wa Valentino ni usajili wa namna gani?
Hatari, kazini kwa Shabalala kuna kazi, kazini kwa Kapombe kuna kazi. Katika miaka yote tangu nimepata akili timamu za kujua usajili unafanyika vipi, huu mwaka kwa kweli ni hatari, hatari mno. Lazima timu kuwe na watu wenye challenge kama vile beki African Shabalala, sio beki mbaya, ni beki mzuri, lakini lazima naye aletewe watu kwa sampuli ile. Na beki kama ile pale Nooma unaomsema Valentine, naye ana vitu vya ziada. Kwa hiyo vitu vyake vya ziada na yule na yule wakiunganisha, basi inakuwa Simba nguvu moja kama walivyotuachia wazee wetu. Na ukija kwa Kijili huku kama ulivyoona ndugu yangu Baba Esther naye ana challenge ile kisawa sawa. Hii ndio inavyotakiwa na mpira ndio unatakiwa uwe kama hivi. Tushatoka kwenye mazingira ya timu iwe kauka nkuvae. Kila mtu awe mpambanaji, kila mtu awe jasiri, kila mtu ajitume ile kisawa sawa. Kwa kweli mimi kama mimi sina mambo mengi, hao wachezaji wote ni wachezaji wangu, nawatakia kila laheri, wafanye kazi kisawa sawa, kwa sababu wale ni wafanyakazi wetu. Kama sisi wengine tupata bahati kuwa wanachama wa Simba Sports. Kazi yetu kubwa sisi, wale ni wafanyakazi wetu na wanalipwa mishahara, wamekuja kufanya kazi ya Simba. Na imani kabisa Katika miaka yote kazi ya Simba sasa hivi imekuja kufanyika ile kisawasawa kakaangu.
Pasi milioni Kibu Dennis dhidi ya Aishi Salum Manula hawajaonekana kambini mpaka dakika hii na timu iko kwenye maandalizi Misri.
Hilo nawachia wenyewe viongozi wangu ndo wanajua. Wakija sawa, wasipokuja sawa. Kwa mengine siwezi kuyaingilia kivile kakangu.
Lakini wasipokuja haumizi.
Kwa usajili tuliofanya sasa hivi ni usajili wa kisasa zaidi na mwenyewe unaona. Kwa mfano ukiangalia pale golini sasa hivi na Jakutai, Ayu Black Lady na Meshak yule kipa ambaye anadaka mpaka upepo, watu wote tunaona. Tuna dogo tumemwona kacheza timu ya taifa pamoja kwamba ya Zambia ilikuwa na wachezaji ma professional, lakini yeye ni mzawa. Na unaona alivyokuwa na save, unaona alivyokuwa na daka, kama vile unaweza kusema kama huyu Salim ni yeye huyu au ndo Salim huyu kwenye ile nani picha picha ambazo tunazoziona sasa hivi ile mnaangalia angalia Ndio Salim ndio yeye.
Salim gani tena?
Ndio Salim huyu kwenye picha au ndo Salimu yeye, Salimu yeye. Watu ndio hivyo, unamwona ana quality ya juu na uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo ndio timu ya mpira inatakiwa iwe hivyo. Kusiwe na wachezaji wakauka nkuvai kwamba kama huyu hayupo tayari shughuli inaambatana na mvua. Hapana. Tumejipanga, tunajiamini kisasa, tofauti na wanavyofikiria. Mwaka huu tumekuja kivingine kabisa kakaangu.
Asante sana.
Pamoja pamoja.